Wengi wakawa wanasema mbona Yanga hatuwasikii, imekuwaje? Lakini kuna bwana mdogo anaitwa Abdulaziz Isa. Abdulaziz Isa mwenye umri wa miaka 18
Ah, shampata huyo tayari mtoto huyo.
anaujua vibaya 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 mno kabisa, na anacheza namba 10.
Mtoto sasa acheza ligi ya Ghana yule.
Ukiangalia hata jezi yake ni namba 10, playmaker
Ah, basi ndugu yangu nimeshampata huyo mtoto.
mpate, anacheza Dreams ya pale Ghana
Balaa lake. Ah, basi ewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho amefanya balaa kweli kweli.
kabisa, na amepeleka timu yake nusu fainali.
Nishampata.
Hata juzi mechi yao dhidi ya Zamalek walitoka sare ugenini.
Ah, bwana mtoto anaujua sana, nishampata huyo.
Abdulaziz Isa
Abdulaziz Isa fundi mmoja, tumia mguu wa kushoto.
fundi piga sana Kevin zile.
Ana goli 6 I think kwenye ligi mpaka sasa hivi.
Yes, kwa sababu mpaka sasa hivi takwimu zake za ubwa mdogo Abdulaziz Isa, sasa ndio ujue watu wenye jicho la kutazama wachezaji.
Eh, eh,
Mpaka sasa takwimu zake zinasema kwenye CAF Confederation Cup ameshacheza mechi 10, ana goli 4, ana assist 2.
eh, 4, yes, sawa kabisa. Mchango wa goli 6 nampata bwana mdogo.
Sasa sawa? Lakini pia kwenye ligi kuu ya pale Ghana akiwa Dreams ameshafunga goli 6 na assist 2.
Eh, simekwambia goli 6 na nishampata bwana huyo.
Wewe unafuatilia sasa hivi soka la Afrika wewe.
Mimi si unajua lazima nifuatilie fuatilie mambo yangu haya.
Uko vizuri. Uko vizuri, uko vizuri.
Na goli 6 huyo bwana mdogo. Anajua sana.
Jumla Mwamba ana goli 10 na assist 4 kwenye michuano yote.
Mashindano yote.
Kijana mdogo tu miaka 18.
Goli 18. Huyu ukimtazama staili yake ya uchezaji, niwahi kuangalia mechi moja ya Dreams, ni kama misili ya Aziz Ki aliyechangamka zaidi.
Yes, of course. Huyu ni amechangamka kwa sababu kwanza ana uchu.
Sema tu Aziz Ki ana mambo mengi mguuni ya kusubiri. Huyu yuko direct sana alafu ana kasi.
Mwangalie. Yaani ukimwangalia kwa mbali ni kama Tepsi Evans fulani hivi kwa kimo chake na nini, si ndio?
Nimeangalia game zao huyu. Kwa mwangalia angalia, lakini ni mali kweli kweli hiyo.
Na huyu ndo mchezaji pekee ambaye anashika nafasi ya 4 kwa wachezaji waliotengeneza nafasi nyingi za magoli kwenye ligi ya Ghana mpaka sasa kwa umri wake.
Miaka 18.
Na ndio mchezaji pekee aliyeshinda mapambano sawa sawa mechi kwenye mapambano mengi kwenye mechi ya final third, yani nje pale ya 18.
Mengi.
Ameshinda yale mapambano, anaweza kutawanya, anaweza kufabla. He can play yule kama versatile, anaweza kucheza kama nafasi tatu. Winga winga, alafu kati pale.
Right, right, left, half central. Kama attacking midfielder. Short ni attacking midfielder aliyekamilika.
Yeah. Pia anacheza kwenye timu za vijana za Ghana pale.
Hiyo kawaida huyo. Huyo mali ya baadaye hiyo.
Na akiwa pia amepeleka timu yake nikwambia nusu finali ya CAF Confederation.
Sasa kwa wenzetu unaweza kumkimbiza na neliwe wakiwa wasipomwahi watu. Anaweza kumkimbiza huyo.
Anaweza akaenda timu kubwa hata Ulaya.
Huko wanaweza kumkimbiza huko.
Sababu vilabu vingi, mfano ukiangalia Karim Konate yule wa ASEC Mimosas yuko Red Bull Salzburg sasa hivi.
Salzburg.
Ukimwangalia Sankara Karamoko ako naye yuko huko Austria, unaelewa.
Kama Mungu ashaenda Austria.
Kwa hiyo vijana wadogo wenye talent kama hawa, alafu akiangalia na age yao ni rahisi sana kuuzika soko, wanapata soko la haraka sana Ulaya.
Kabisa.
Inategemea na agent walionao. Maagent wao wako worldwide,
At least kidogo wenzetu wanakaribiana pale na yes, alafu wana faida ya kuwa na wachezaji wengi waliocheza Ulaya.
wanagusa na kuachia. Yes.
Kwa hiyo kuna kauhusiano wa kuamini kwamba taifa la Ghana inawezekana likawa na viumbe ambao watasaidia kwenye vilabu vyao.
Dogo anajua sana mpira, ni talent, unajua ni mtu aliyozaliwa na kucheza mpira. Kwa hiyo kwa hizi ambazo nazisikia kwa Young Africans kwanza kunyemelea hiyo sign ya huyo kijana, ndio hapo nilikuwa nawataja Yanga Afrika.
Yanga washaanza kumkimbizia tena.
Yanga wanataka, unajua Yanga wanaongeza future, unajua sana.
Kwa wachezaji sokoni wapo eh?
Ni wewe namna gani unafuatilia? Ni wewe sana.
Unakubaliana na mimi sasa kwamba sokoni watu wapo.
Sana. Sasa kuna uwezekano pia watu wakaingilia hilo deal. Mimi nakwambia kuna watu wako kwa ajili ya kuonyeshwa mchezaji.
Okay.
Yaani wao wamekaa pale ofisini wanasubiria kuonyeshwa mchezaji.
Akionyeshwa ndo anaenda.
Wakishaonyeshwa nao ndo hao.
Wasipoonyeshwa hawaendi.
Sasa hawajamuona, hawafuatilii.
Kwani hawana scouting mpaka.
Sasa wewe niambie. Wewe niambie. Mimi nimeanza tu kumsimulia kijana Abdulaziz Isa, wewe ukaniambia namfahamu. Sasa kwa nini wasiwe na kitengo cha watu kwa ajili ya kusoma wachezaji wa Afrika wanaofaa vizuri?
Anampata huyo bwana mdogo.
Tena mtu akae
Sasa kitengo hicho si ndo anakaa mtu wa scouting?
ndio wao kwambia inabidi kama mtu wa scouting hayuko vizuri pale, wamuongeze hata na mchambuzi huyo ambaye yeye anafuatilia soka la Afrika Sana sana kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika na CAF Confederation Cup. Kazi yao ni kuangalia tuna shida eneo lipi, eneo la namba 6 tuna shida, wanaangalia nani ambaye tunaweza tukamchukua, wanaangalia hizo timu, wanapata kiungo. Wanaangalia tuna shida katika eneo la nambari 10 pale. Chama sasa hivi age inaanza kukata, yule Chama mtamu tunaanza kumpoteza, nani anafight pale? Abdulaziz Isa. Wanaangalia, wanamuona. Tena faida iliyopo kwa nchi yetu ya Tanzania, wachezaji wengi sana wamekuja kucheza kutoka Ghana katika soka hili hapa hapa Tanzania, wamecheza wengi sana. Mfano James Kotei,
Ametokea Ghana. Bernard Morrison ametoka huko Ghana, lakini pia kuna mchezaji huyu nani hivi Lamine Moro kwao alikuwa wapi yule?
Bernard Morrison, wengi sana. Yule Burkina ni yule ni mtu wa Burkinabe au ni Lamine Moro, nitaangalia vizuri, lakini Nicolas Gyan,
Lamine Moro. Lamine Moro alitokea na yeye ukanda huo wa Ghana. Ni Mgana yule. Nicolas Gyan yuko mpaka sasa hivi Singida.
Enoch Atagei alikuwa Azam, baadaye sasa hivi yuko
Enoch Atagei anatokea na yeye Ghana huko huko. Kwa hiyo wapo wengi.
si ndio? Wengi sana. Daniel Amo yuko pale Azam, ametokea Ghana, si ndio?
Daniel Moe yuko Azam anatoka Ghana naye.
Wengi sana. Augustine Okra shamtaja.
Ghana hiyo. Nani hivi nani kutoka Ghana? Yeye aliondoka yule. Hafizi Konko.
Hafizi Konkoni.
Baba fujo hiyo bwana.
Wengi sana. Kwa hiyo wao ni rahisi sana wachezaji kutoka Ghana kuja kucheza hapa Tanzania kwa sababu tayari kuna hiyo DNA ya Ghana na Tanzania katika masuala mazima ya soka. So to me, kama ile deal itafanikiwa, Yanga wanapata future moja makini sana kwa baadaye. Mdogo kule anakichafua panga pangua ujue.
Anacheza.
Na age yake hiyo hiyo.
Nakwambia ni mmoja, nakwambia nikaona mtoto mali ipo mguuni. Mwaka miaka 18 lakini balano alifanya na jezi wa
Mali ipo.
Mashabiki unaomba pia ukipita Mbagala atakupiga mawe sisi. Unakumbuka?
Sasa wakawashusha pressure wachezaji ni viongozi wa juu mpaka kwa makocha.
Shabiki hao wa juu.
Sasa ukifika pale ndio wachezaji wanaanza kupata ile kwamba tuko pamoja na wachezaji wetu. Lakini viongozi kama hawashushi zile pressure kwa wachezaji wao na heka heka ni nyingi, hawezi ukaona wakisucceed. Ndio maana Sadio Kanouté saizi anaweza kaona goli pale. Juzi Yanga alikuwa anapigwa mapema sana goli 3 pale. Sio unakumbuka ile?
Nakumbuka.
Yanga kipindi cha kwanza walikamatwa kweli kweli. Watu hawa hapa. Kila kigusa hawa hapa. Hawa hapa, lakini sasa je, mpira unaenda kambani?
Hauendi.
End product
Ya mwisho. Kipindi cha kwanza chance dakika 15 zile chance wamepata, lakini
na ni ngumu sana kwa sisi waandishi wa habari
ndio michezo, ndio habari za michezo ndio
wa michezo kwa kipindi hiki timu zinapopata hizi sintofahamu kupata exclusive interviews kwa mchezaji mmoja mmoja ngumu sana.
ngumu sana.
Kwanza uruhusiwi kusogea kabisa kwenye kambi yao.
Gari kambi kizogea, unaenda kufanya nini? Jesusi nini umetumwa?
Tena wewe friji bovu kabisa tusikuone.
Uje ona kakatumwa nini huyo?
Sasa ndo anza, ingekuwa tunapata hiyo nafasi chance walau ya kumuuliza mchezaji yeyote tu
Anaweza kazungumzia kidogo.
ambaye yuko matured, ambaye tayari ana hiyo experience, tayari ameshacheza muda mrefu, anaweza akashare
Binafsi kwa pale Simba mimi ukipata interview na Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
na Chama. Zimbwe hawezi kuongea sasa hivi.
Sasa yule anaweza akazungumza jambo yule.
Yule ndo ana uchungu na ile timu yake.
Timu anaijua, anaweza akakwambia A mpaka Z.
Ndio maana anasema ingekuwa unapata nafasi ukaulize ukaambia, bana kitu gani mna face nini? Mnakutana changamoto gani? Wachezaji wangeweka rundo la vitu. Yaani Simba pale angetokea tu mchezaji sasa hivi kama Fiston Kalala Mayele kwa mfano. Mayele sasa hivi si unamuona anavyomwagika.
Ashakuwa afisa habari wa mitandao yule. Afisa habari wa mitandaoni yule ashakuwa. Fisto Kalala Mayele.
Hata ukimfuata tu Simba mmoja yuko vile vile kwenye timu yake hajaondoka wakati huo, akamwagika, tutajua mengi sana pia.
Anafunguka tu.
Kwa hiyo wala mpira wa mambo mengi kisiki.
Mpira wa mambo mengi ndugu yangu.
Ndio maana mimi niliuacha mpira nikiwa shule.
Na hujui kucheza hata ukiacha sawa tu. Bwana sawa, tutazame taarifa zingine ambazo zimeandikwa kwenye gazeti hili, lakini ndugu yangu kwenye friji bovu na nondo mbili za Msimbazi.
Tutapiga leo.
Bwana nimeziiba huko sehemu, nitakuletea hapo.
Sawa.
Sawa. Mwana tazame taarifa nyingine. Mvua yailisha kipute JKT Tanzania na Yanga Sports Club. Katika ukurasa wa 23 umeandikwa undani wa taarifa hiyo. Mvua ya daa yafanya mchezo wa Meja Jenerali Isamuhyo usipigwe.
Leo napigwa leo.
Jana hata nataka kuogelea mlekaa kambale. Wewe ogelea kama kambale.
Sasa wala maisha haya. Sasa hiyo wala eti jana mechi imesitishwa, leo inapigwa. Sasa leo hali ya hewa ikoje kwani? Ina maana wameshawasiliana na watu wa TMA, watu wa mamlaka ya hali ya hewa kwamba leo mvua itanyesha huko.
Mvua kwani mvua haipigi leo.
Maana mvua imekesha unajua.
Nipa ugagasiko ndugu yangu.
Hilo swali mbona unijibu? Wamewasiliana nao?
Sasa hiyo sijajua kwa sababu mawasiliano wao wenyewe wanayo.
Mimi ninachotaka kuamini kwamba watu wanataka kubalance mambo.
Ila ndugu yangu
Nafuta hapa nani?
unafuta nini?
Kioneo.
Kioneo. Sasa unasikia?
Watu wanataka balance.
Na angalia hapo kuna habari picha alafu umeiona hii.
Watu wanataka balance kwa sababu gani?
Wao Uhuru bwana wamechoa wamezungusha duara.
Hiyo ni jaruba hilo.
Ili jaruba la mpunga.
Jaruba la mpunga kabisa.
Hapa hata ukipanda mpunga hapa unavuna vizuri tu ndugu yangu.
Mapema vibaya mno.
Udongo unaonekana mfinyanzi kabisa huu.
Masau hujamsikia jana?
Kuligabuye.
Anasema uwanja wetu mzuri sana ule. Sasa Simba alicheza hapo.
Uwanja huu.
Kwa na tope hivyo hivyo.
Sasa siku ile mvua haikunyesha bwana ndugu yangu.
Na wanacheza. Uwanja ulikuwa una tope vibaya mno.
Bwana mvua siku ile haikupiga kama hii bwana. Hii jaruba la mpunga kabisa ndugu yangu.
Simba alienda kucheza na Mtibwa Sugar pale Turiani Morogoro kwenye majaruba.
Ile pale ile niliiona kabla ya mechi ndugu yangu watu walikuwa na ndoo wanasomba maji.
Uliona wachezaji walivyokuwa wanaogelea? Sasa kabla
Ile kabla ya mechi Turiani ile ilikuwa nakumbuka ile mechi.
sasa hiyo pressure imeingia. Mbona wengine wanachezaga?
Okay, ndugu yangu kweli ligi kuu hivi?
Mbona wengine wanachezaga kwenye matope?
Kweli ndugu yangu nafasi ya 5 hivi?
Na kwani nyie ndio special kuliko wale?
Tuzungumze ndugu yangu. Kweli nafasi ya 5 hivi? Ligi kuu kwa ubora?
Eti ligi kwa kweli miundombinu yetu bado sana.
Huko bado tuna kazi ya kufanya.
Yaani siku wenye nafasi zao wakija kukagua miundombinu yetu wanachukua nafasi zao.
Kweli ligi kuu Tanzania bara inapigwa hapa.
Nakwambiaje? Sisi ni ubora wa ligi, wachezaji wakubwa sasa hivi wanakimbilia kuja kucheza huku na hiyo consistency tuliotengeneza na hiyo quality tulionayo.
Ndio.
Lakini kwenye swala la miundombinu aisee, viwanja vyetu vina tabu sana.
Yaani kama wanataka kweli vilabu vingine mechi zao zipigwe nyumbani, warekebishe viwanja kweli kweli.
Sana sana kama hao JKT. Unajua JKT Queens walipigwa fine kwa sababu ya kutaka kucheza hapo na Simba Queens wakapokwa zile point.
Wanaitaka Mbweni hiyo sasa. Tena Simba Queens ile. Point.
Mpaka sasa hatihati ya wao kuchukua ubingwa hamna tena. Sasa unaona sasa hivi huo uwanja leo mchezaji akiingiza mguu unaingia nchi kama tatu hivi.
Wakati watu wanapasha walikuwa wanajaribu kudundisha mpira unadunda kwenye maji mbwe.
Mpira udundi, mpira wa dunia kwenye
Kwenye maji mbwe unaishia pale pale.
Sasa kwa nini huu mchezo ulazimishwe uchezwe hapa na wakati mandhari ya uwanja hairuhusu? Na wao kwa ni ku double standard, wanaogopa ile ku double standard.
Inasikitisha, inasikitisha sana.
Wanaogopa ile ku double standard.
Standard.
Sasa mimi nafikiri kanuni huwa zinatakiwa ziongee kuliko kuhofia hivi vitu vingine ambavyo havina faida.
Huu mchezo ungepelekwa sehemu nyingine.
Hapa kwanza unahatarisha maisha ya wachezaji.
Hapa.
Sababu jana coach Gamondi aliongea, nafikiri tutamsikia baadaye hapa.
Ndio.
Gamondi alisema kwamba sijajua watu wa mamlaka walifikiria nini kuleta mchezo huku na hali ya uwanja iko hivi.
Kwenye uchambuzi.
Kwanza ina athari kubwa sana kwa wachezaji, kuumiza wachezaji pasipokuwa na sababu ya msingi, na viwanja vipo vingi, why kitu kama ikifanyike vizuri.
Sababu ya msingi. Vizuri tu, sio vingi, malizia vizuri tu.
Kwa Gamondi jana aliongea point akamaliza kabisa. And of course uwanja umeshiba maji huu.
Uwanja ndugu yangu,
Hakuna mitaro, hakuna chemba za kusafirisha maji hapo.
kwani ni lazima upigwe hapa mchezo?
Ndio hakwambiaje? Hii watu wameangalia huko. Mvutano ulikuwa mkubwa jana. Yaani paka habari inakuja kutoka usiku, watu wamelala.
Mvutano gani sasa wao
Habari inatoka.
Kwamba ipo kipigwe.
Mechi ipo leo saa 10 kinapigwa.
Uwanja utakuwa tayari umesha, maji yatakuwa yameisha.
Watu wameshanyonya.
Wewe ulikuwa ukipiga na leo.
Of course jua linanyesha, jua linawaka, jua linawaka, jua linanyesha, jua linawaka sasa.
Katika vitu ambavyo vitakuwa vya aibu, ikitokea na leo baadaye baadaye mvua ikanyesha, tena mechi isifanyike, soka letu la Tanzania litakuwa lina aibu sana katika hili.
Tutatafuta.
Itakuwa ni aibu kubwa sana katika hili, kwa sababu kulikuwa kuna huo uwanda mpana wa kufanya maamuzi. Kwanza moja, kwa mujibu wa kanuni za soka la Tanzania, mechi kama haijachezwa hata dakika moja au sekunde moja, hiyo mechi inaweza ikapigwa kesho yake kama leo, ama ikapangiwa siku ya kuchezwa. Si lazima mechi ichezwe leo, ila kikanuni ipo, inaweza ikachezwa leo kulingana na mazingira yaliyopo, ama ikapangiwa siku ya kucheza.
Kwa hiyo mfano
Na kama hali halisi itaendelea pale kuwa vile na mvua ikapiga tena, Tafsiri nyepesi ni kwamba hakipigwi tena kwa mara ya pili.
Akipigwe.
Watu siku ya pili wako pale wanasubiria tu uwanja huo ukipigwe, na wakati kuna viwanja vingine ambavyo JKT wanaweza kaenda kwenda kucheza, japokuwa wao ndo wana mamlaka ya kusema kwamba si nachezea uwanja gani, lakini kulingana na hali ilivyo watakiwa wenyewe waangalie uwanja gani mwingine anaweza akatumia, kama ikitokea hali inaendelea kuwa hivi.
Sasa.
Sababu inaweza tukalazimisha mambo, ndugu yangu, tukatia aibu kwenye mpira wetu.
Sawa basi, tukalazimisha ikaleta kizaza, ikaleta kizaza.
Unajua,
Yaani tumepiga hatua 10 nyuma, 10 mbele, tutarudi 20 nyuma, haifai
katika vitu ambavyo vinarudisha miundombinu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha ukuaji wa soka la nchi fulani. Miundombinu ni miongoni mwa vitu ambavyo vipo.
kabisa kabisa.